People require right attitudes and sober minds in order to indulge into positive actions that will impact the society positively. In Mukuru Kwa Njenga, we happened to meet Eunice Akinyi, a facilitator at Community Health Volunteer Group.
Mimi kazi yenye ninafanya, mimi ni CHV, Community Health Volunteer. Ninafanya bado na Women Action Group under AYT. Bado ninafanya mambo ya paralegal under Wangu Kanja, na also mimi ni CF, Community Facilitator through MSDP, ambapo community facilitator tunafundisha watu wa community, tuna come together, wamama, wazee, tunaongelelea mambo ya hii community yetu. Sasa nina facilitate hapo through MSDP.
She took up the mantle of being involved in programs that have the initiative to help those in need because of the support she has received from such groups.
Wakati niliingia hapa Mukuru kwa Reuben, mara mingi nilikuwa ninakaa peke yangu kwa nyumba, na kama kawaida kulikuwa na wanahuduma wa Father. So wakati walikuwa wanatembea kwa manyumba wakiombea watu, na walipitia kwangu. Na wakati walipitia kwangu niliwakaribisha, wakaniombea na wakaenda. Baadaye wakaniambia naweza kuja hospitali ya Ruben Center, naweza pata matibabu juu nilikuwa mgonjwa. Naweza pata matibabu. Hapo ndio nilikuja hapa Ruben Center, nikakuja matibabu, wakanisimamia matibabu na nikafuatilia matibabu mpaka nikapona. Sasa baada ya hapo nilikuwa hata mtu akigonjeka jirani, nilikuwa nawaunganisha nao wanahuduma wa Father. Hapo ndio wao waliona kama niko na hiyo roho ya kusaidia watu, wakaniambia kama ninaweza fanya kuvolunteer ndani yao, nikasema ndio. Ndio nikakuja nikachukuliwa hapa Ruben Center na Lea Toto. Ni program ambapo inasaidia watoto wenye wameathiriwa na HIV. Ninafanya kazi ya huduma, ninawatembelea, ninawamonitor, na bado kama kuna usaidizi yoyote ama kama kuna mobilization tunaenda, tuna mobilize kwa kijiji, tunaambia watu waende wajijue hali yao na watoto wao. Hiyo ndio kazi haswa ninafanya.
Gender-based violence in the area is real. In an attempt to stamp it out, Akinyi teamed up with other people of the same mind in order to bring the vice to an end.
Okay, gender based violence tunafanya through African Youth Trust, na tunaifanya hapa kwa community yetu, ambapo tukipata mama anadhulumiwa na mzee ama mtoto anadhulumiwa, mtoto amenyimwa haki zake za kuenda shule ama amepewa kazi nyingi, tukiambiwa ama jirani yoyote tu akisema mtoto fulani ama mama fulani, tunapigiwa simu usiku, tunaenda hapo as a team, tunachukua huyo mama ama tunauliza mzee shida yake, na tuko na team. Tunaweza chukua huyu mzee tumpeleke post na aseme shida yake ni nini, na mama tunamchukua tunamwambia rights zake venye anafaa kukaa kama mama. Asinyamaze akipigwa, asinyamaze akinyimwa hata chakula, asinyamaze kama mtoto haendi shule ama dhuluma yoyote.
Most people think that being a volunteer is a non-rewarding job, but for Akinyi, what matters is the aftermath, which keeps her even more focused.
Okay, chenye naweza ambia watu, kujitolea ni kitu ya maana kwa sababu hauwezi jua kama kesho utakufa uache watoto wako wabaki kama wamebaki peke yao kama mayatima, na saa zingine pengine hii kazi inaweza fanya ujulikane sana. Na ukijulikana ni kitu ya maana kwa sababu hautagonjeka hata wewe ama hautapatwa na shida yoyote. Watu wakikuangalia na wakuache, watasema huyu ni mama fulani ama huyu ni fulani anatusaidianga hapa kwa community, wacha hata sisi tumsaidie.
She feels encouraged when she looks back at some of her achievements.
Chenye ninajivunia saa hizi, hata mama, hata saa hivi venye siko, nikirudi kwa nyumba, kwa plot, Nitapata mtu anakuja ananiambia, "Mama Jose, tumeona mtoto fulani anafanyiwa hivi na hivi na haikutufurahisha," ama "Mama Jose, mahali fulani watu wanapigana, hebu enda uangalie." Sasa hapo ninaona imenipea nguvu kwa sababu ninajiona kumbe mimi pia ninaweza ongea mbele ya watu na ninyamasishe ama nimalize hiyo shida yenye ilikuwa kwa plot ya fulani, na inaweza fanya mama akiniita ama ninaweza enda pale nipate wamama wananingoja. "Tulikuwa tunakungoja Mama Jose, kuna shida mahali fulani, hebu tuende uende utatue." Na nikifika pale naona kila mtu ananyamaza. Sasa ninajivunia hiyo. Kama community health volunteer, mambo yale nimeweza kufanya ni kwamba wakati mwingine tukienda mobilization, unaweza enda pale upate mgonjwa amelala, na ukiuliza jirani anasema huyu mama ama huyu mzee ama mtoto amekaa hapo for one week hajawahi enda hospitali. Ninachukua jukumu ya kuchukua huyu mtoto ama mzazi, kama kuna majirani nawaambia tuendeni pale Ruben Center, na tukikuja hapa Ruben Center tuna link bado na Ruben Center, hata nikiwa Lea Toto bado tuko hapa center moja. Tunaleta mgonjwa na mgonjwa anatibiwa na anapona. Baadaye mgonjwa akikuona atakuambia asante juu ulinisaidia. Yeah.
Many will wonder how Akinyi soldiers on with no salary to pocket.
Tuliketi chini tukajiuliza tutafanya nini, kwa sababu tumejiunga tukakuwa kitu kimoja na tukakaa up na mambo mengi ya kufanya, na tukaamua tutatengeneza peanut butter, na Wangu Kanja akaweza kutusaidia kutupeleka training Kibera, na tukatrainiwa, tukafundishwa jinsi ya kutengeneza peanut butter, tukakuja nayo huku kwetu Ruben, tukaletewa machine, na hapo ndio tulianza kutengeneza peanut. Tulianza tukiwa watu 10 wenye tulitrainiwa. Kwa saa hii wenye wanakuja sisi ndio tunawatrain out of 100.
It has not been an easy ride as she encounters some challenges.
Okay, changamoto yenye ninapata wakati mwingine tuseme kama wakati wa mobilization, tunaenda every Wednesday, na saa zingine kumenyesha sana, na saa zingine mahali tunaenda, kwa sababu tunaenda kwa into zones, hapa kwetu tuko na zones. Saa zingine kuna matope mingi sana na kunanyesha, ama saa zingine kuna mgonjwa, mama amegonjeka, mtoto amegonjeka, mama amepiga simu ni mtoto amegonjeka, niko kwa nyumba, ninapigiwa simu, "Eunice, enda kwa fulani, uende ulete mama fulani, mtoto yake ni mgonjwa." Na saa hizo hauna gumboot, hauna hata nini raincoat, na itabidi uende. Sasa unajua hiyo bado ni changamoto. Ama saa zingine client amekupigia simu usiku, mtoto ni mgonjwa, hauna credit. Hakuna venye utafanya ya kupigia social worker ndio social worker ajue huyu mtu ni mgonjwa, anafaa kufanywa hivi na hivi.